Ukiendelea utakuta amejenga madhabahu mingi tu. Haleluya. Hapo mwisho kabisa nataka nipeleke wapi? Nenda hapo Mwanzo 15. Tasoma. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika jonzi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliaze Dameski. Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe mambo mengi kama utakuwa ukizungumza na Mungu, hata kama utakuwa tasa, hata kama utakuwa mgonjwa, lakini umejenga madhabahu ya Mungu, huyo Mungu atafanya muujiza. Haleluya! Hapa analalamika, anasema sasa Bwana, wewe kila saa tunazungumza, kila saa Bwana tunazungumza, lakini Bwana anaishi kwa imani, hakuna hosi, hakuna ndawaru, atanisena kama mwanaka. Akiangalia nyuma anaona hata Sara matiti imekuwa kama sabata za zamani, mambo imeisha. Lakini Bwana kwa sababu nataka nikutie moyo, kwa sababu ana madhabahu ya Mungu. Haleluya! Mpendwa, kama utakuwa na madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Mungu yatanena mema, yatanena miujiza, yatanena ukweli, yatanena ushindi, yatanena kubadilika, yatanena mambo ambayo yatakayotoka mbinguni, ambayo wewe mwenyewe utashangaa. Abrahamu hapa anashangaa, naona kama maono, kama jioni jioni. Biblia inasema kwamba akatolewa nje. Ukiwa bwana baba kuna baba. Taona kwa gora baba. Biblia inasema nini? Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini? Eka zero sena bonya le kuneka ki. Haleluya. Kuna mtu anajiuliza, Bwana, nimefanya hili, nimefanya hili na nimefanya hili, kwa nini huu muujiza hautokei? Lakini nataka nikutabirie siku ya leo kwamba leo ndio muujiza wako. Haleluya. Leo ndio muujiza wako. Vile Bwana alivyomtoa Abrahamu nje, akamtazamishia mbinguni, akamweleza, hebu tazama mbinguni. Haleluya, haleluya. Pengine mpendwa, umekuwa mtu wa kutazama watu. Unaomba unatazama MCA, unaomba unatazama sub-chief akupelekee makaratasi, unaomba unatazama hivi. Hii kazi haipatikani kama huna mtu huko mbele mbele. Oh, tunataka kusema nini na mtu? Punivalite arimini antadiventa shanlaminia anlabinitai furiva anlaventa puni antadiventa. Abrahamu alipokubali akajenga madhabahu ya Mungu, alitegemea madhabahu ya Mungu. Hata kama aliambiwa atoke nje, alikubaliana na Mungu akatoka nje na akaambiwa atazame mbinguni. Pendwa, angalia mbinguni. Hapo ndipo kuna baraka zako, hapo ndipo kuna ushindi wako, hapo ndipo kuna maono yako, hapo ndipo kuna ufunuo wako, hapo ndipo kuna mabadiliko yako, hapo ndipo kuna mambo ambayo Mungu amenena kwa ajili ya mwaka huu. Revival is coming and is starting now. Watu remind tadibini for shine and the pin of it. Band of a shine. Tazama mbinguni. Abrahamu akaambiwa tazama mbinguni. Usiangalie marafiki, hawatakusaidia. Usiangalie mke wako, hatakusaidia. Usiangalie mme wako, hatakusaidia. Hapa ninaona Abrahamu anatolewa nje peke yake na Mungu ili aangalie mbinguni. Kama ingekuwa ni mimi niangalie mbinguni saa hiyo, kwa sababu Bwana anahitaji watu waangalie mbinguni.
Wacheni kuangalia mambo, wacha kusikiza mambo ya siasa, wacha kusikiza sijui imeenda nini, wacha kusikiza. Angalia mbinguni.